To build a community inside the church so that we may have love and unity.
Ili kuwa na upendo na kuwa na umoja. Unaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 inazungumzia habari ya viungo vya mwili ya mtu.
When you read the book of 1 Corinthians, chapter 10, chapter 12, verse 12, he talks about the parts of the body.
Kwa hiyo moja wa jambo la tatu, tunapokuja kanisani hivi, ili kanisa letu liweze kukomaa na kuwa na maendeleo, lazima tukue watu wa kujengana sisi kwa sisi.
The third thing, when we come to church like this, for our church to grow and have development, we need to be people that build each other.
Lakini tukikuwa na mkutano, tukikuja, yani wewe unapendaka tu ikale karibu ya fulani,
But whenever we have conference and we come together, you just want to sit beside somebody.
na bakisema tusalimiane, wewe unachaguaka bakusalimia,
And whenever we want to greet each other, you choose who you want to greet.
na kesho unasema Mungu kanisa letu likomae.
And tomorrow you're going to say, let our church grow.
Kama hatujenge umoja,
If we do not build unity, if we do not build a community, if we do not build a family inside the church, we are not going to grow.
kama hatujenge community, kama hatujenge familia ndani ya kanisa, hatutakomaa. Tunaweza kuwa wahubiri wazuri wa injili wa kuleta watu,
We may be good teachers that bring people, but if we do not have a way to take care of each other,
lakini kama hatuna na hali nzuri ya kuchungana sisi kwa sisi, wengine watakuwa naingia na wengine wako wanatoka.
other people will be coming in and other people will be leaving outside.
Sababu kuna mastress nyingi watu wanapitia hapa Marekani.
Because there's a lot of stresses people encounter here in America.
Mtu apitie stress nyumbani,
People will have stress at home.
wiki mzima iko na stress ya kazi, akuye tena kanisani apate stress nyingine pale.
The whole week they are stressing with work. And they come to church again, another stress.
Kanisani lazima ikuwe mahali.
In church, it's supposed to be a place.
Ndio maana mna mwingine Biblia inasema mupeane haki takatifu, busu takatifu.
That is why the Bible says we should hug each other.
Wasomi wanasema unaona tu ikupeana haki
And the people that studied said, whenever you give a hug,
inamsaidia kumwongezea mtu kuishi.
it helps somebody and add on to their life.
Haleluya.
Amen.
Wewe sasa tukwambia chagua haki utapiga macho. Unatoka huko unaenda patia huko haki.
When we say hug each other, you're going to look outside and see who you're going to give a hug.
Jirani yako ana shida gani?
What's wrong with your neighbor?
Peana haki mama kaita kuliko mpee mzee anaenda kuruka kule. Kwa nini usianzie pale?
When they say hug somebody, instead of hugging your husband, you go behind you.
Lazima tukue na saidiana tunapokutana. Mtu ajisikie yuko nyumbani.
We need to help each other whenever we meet each other so that somebody may feel at home.
Lakini ukikuwa na kanisa, mtu yuko anajisikia kwa kanisa lake kama ni mgeni.
But if you are in church and somebody feeling their church that they are new,
Mtu yuko anahisi kwamba hili kanisa ni la wafulani.
somebody is feeling that this church belongs to these people, our church is not going to grow like that.
Kanisa liwezi likakomaa na kuendelea namna hiyo. Sababu kuna watu watakuwa wanakuja wanaona kwamba hapa sio kwetu.
Because there are people who will be coming and see this does not look like home.
Ili tufanye kila mtu ajisikie kwamba hapa ni nyumbani, lazima tujenge umoja na upendo katikati yetu.
If you want to make anybody feel like this is home, we want to build unity and love amongst us.
Na hilo ndilo kanisa lina Roho Mtakatifu.
And that is a church that has the Holy Spirit.
Haiko kanisa ya kutetanana tetana kila wakati.
It is not a church that gossips all the time.
Haiko kanisa ya makompetisio ya mavazi ya manguo.
It is not a church that competes with clothes.
Huyu anavalaka hivi.
This person dresses like this.
Na baba mama aso ndo mko na shida. Shetani shabalete paka mabazin riche, hakuna mabazin pauvre.
Women have this kind of problem.
Ushaka sikia mabazin pauvre na kwaka? Ni mari pauvre iko. Aya, tunajua riche. Kila mtu yuko anatafuta riche.
Everybody want to have expensive clothes.
Lakini ukikuwa na kanisa, Biblia inasema hivi.
But if you have a church, the Bible says, I'm about to finish.
Naenda kumaliza tafadhali. Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Ukikuwa na kula chakula.
whenever you eat food,
Kwa mfano mimi kuna chakula mwa sipendage kuona wakati mtu anakula.
for example, me, there's a food that I don't like whenever somebody eats.
Ni okra.
It's okra.
Na haswa aipige ya mai.
Especially when they cook it just with water.
Sijui kama sijawahi kuona hapa mwenyewe kuna kula. Ile akili iliniingilia nyumbani.
That thing came to me when I was home.
Wanapiga ya mai, sasa umuone mweko nakula.
Now when you see somebody eating it,
Ndio anakata nakata. Na hata akiweka haikatike.
and they will start drawing the soup.
Sasa ikaribu akili yangu kwamba siwezi kutaka nione mtu akikula hiyo chakula.
Now it destroyed my mind that I do not want to see somebody eating that food.
Sasa Biblia inasema hivi, kwa ajili ya kuchunga imani sisi tuchungiane imani.
Now the Bible says, for us to keep each other's faith,
Kama unaona ile kula mlenda okra
if you see that when somebody eats okra,
itamfanya mwingine ndugu yako imani yake ipunguke,
if you see that you eating okra is going to destroy somebody else's faith, the Bible says you should stop eating the food so that you may take care of your brother's faith.
Biblia inasema weye acha kula ile chakula juu ya kuchunga imani ya ndugu yako. Leo tunakuwa mkanisa, amen yako tu ni ya buchokozi. Amen, amen, amen.
Today we are in church. The way you say amen, it upsets other people.
Tunaona tukikanyaga bwana wako nasema amen.
Whenever we step on your husband's You say amen.
Na ukipandisha amen Yako ya bwana yako haisikilike, tunajua huyu
Whenever you say aloud amen, we will know what is going on.
anaona pastor amemkanyaga pale pale.
You're going to say that the pastor has spoken about your husband.
Unapata watu wako natoka kwenye ile mulango abasemeshane, banasirikiana, shida inatokea kanisani.
People will leave the door without talking each other. The problem has started from church.
Maamene za buchokozi.
The amen of distractions.
Ubambie.
Tell them.
Na bale batu kuna sema baambie ni jirani yake yuko pale pale, yuko namuona, ubambie, ubambie.
And the people you are saying, tell them it's your neighbor that's sitting next to you.
Kanisa litakomaa namna hiyo.
The church is not going to grow like that.
Lazima tukue na kanisa.
We need to have a church.
Hata wakati tunaposema fulani alifanya dhambi, watu wanaenda wanamkumbatia.
Even when we say somebody has committed sin, people will go and hug them with love.
Unajua kuna watu wengine wanahama makanisa
You know, there's some people that move from churches
kwa sababu kanisa ndio mahali ambapo uko uchi, uko nje, ukikuja hapa kwetu tunakufunika.
because the church, that is a place that's whenever you are naked out there, when you come inside there, we need to cover you up.
Jambo la kushangaza, ukikuwa na kaproblemu ukaongea kwa mama wa kanisa kanaharibika.
What is surprising is if you have a problem and speak it to somebody in church, everything is ruined.
Uko tu na shida kunyumba yako, usubutu kuambia mtu wa mkanisa.
If you have a problem at home and tell somebody at church, everything is ruined.
Upone usiingie hata TikTok. Juu habari ile imeshaenda.
They're even going to go live for you.
Kanisa tutakiwe kuwa hivyo.
A church is not supposed to be like that.
Lazima tukuwe na upendo.
We need to have love.
Tunaposikia hata fulani akukuja ni mgonjwa,
When we hear that somebody did not come, they are sick.
unasikia roho yako inasema lazima nikamuone, lazima nimuombee.
You feel your heart say, oh, I need to see this person. I need to pray for this person.
Lakini tukikuwa na kanisa ambao wewe unakuwa na babesti yako beko paka huko,
But if we have a church where you just have your besties on your side, this is my best friend.
huyo ndio best friend yangu, ile ni roho ya shetani.
That is the devil's spirit.
Kila mtu hapa, Biblia inatuitwa ndugu na dada.
Everybody here. The Bible calls us brothers and sisters.
Hivyo ndivyo tulivyo.
That is how we are.
Amen.
Amen.
Ama tuanze kuitana hivyo.
Maybe we should start calling each other that.
Na hata bwana yako mkikuwa kanisani sio bwana yako, ni ndugu na dada.
Even your husband, whenever you are in church, he's your brother and your sister.
Mzee Lulu, umuite kwanza mama dada.
Mzee Lulu, please call your wife sister.
Na mama umuite mzee Lulu ndugu. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia.
That is what the Bible tells us.
Hakuna mambo ya ubibi na bwana ndani ya Mungu.
There is no husband and wife in God.
Hakuna mambo ya mwanaume na mwanamke, habiko.
There is no man and woman.
Sote tunaitwa ndugu na dada ndani ya Kristo.
We are all called brothers and sisters in Christ.
Mambo matatu hayo, sikiliza mpendwa.
Those are three things.
Kama unataka kanisa letu likomae, tukue watu wa kuhubiri Injili, tukue watu wa kukubali kufundishwa.
If you want our church to grow, let us be people that preach the gospel, people that want to be taught.
Ukiona tu mafundisho yanakuwa buchungu, unatoka wiki mbili tatu hautaonekana kanisa.
When you see that things are becoming bitter and hard for you to hear, 2 or 3 weeks you're not going to come to church.
Baki kukanyagiaka tu kwa kale kazambi kako unakasirika.
Whenever they talk about your weaknesses, you get upset.
Kanisa lazima ifundishe. Na jambo la tatu, sisi ni viungo vya mwili wa Kristo.
The church is supposed to teach. And the third thing, we are the part of the body of Christ.
Kwenye mwili kuna viungo vinene, kuna viungo vidogo,
On the body, there is big parts, small parts, long parts, short parts.
kuna viungo virefu, kuna viungo vifupi, kuna viungo vinavyoonekana na kuna viungo visivyoonekana.
There is parts that are seen and others are not seen.
Hivi niko hapa kwenye kamera, atakayeniona kwa social media hata muona, hataona kile kiungo kiko nyuma ya kamera.
The way I'm here on camera, the person that's going to see me on social media, they will not see the parts that is behind the camera.
Lakini sisi tunapokuwa hapa, nijue ya kwamba mimi ni mojawapo ya kiungo cha mwili.
But us that are here, I should know that I'm one of the parts of the body.
Siko wa maana sana kuliko kile kiungo kingine ambacho kiko nafanya huko nyuma kisichoonekana.
I am not more important than the other part that is behind there that is not seen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kiungo ambacho hakiko cha maana ndani ya mwili wako.
There is no part that does not have importance in your body.
Na hivyo ndivyo Mungu anataka tuonane sisi sote kama viungo vya Kristo.
And that is how God wants us to see each other.
Hakuna mtu masikini katikati yetu.
There is nobody that is poor among us.
Hakuna mtu tajiri katikati yetu.
There is nobody that is rich among us.
Hakuna mtu wa maana kuliko wengine katikati yetu.
There is nobody that's more important than the other.
Hakuna mambo ya cheo katikati yetu.
There is no titles among us.
Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu.
The Bible says, happy are those whose pure hearted, that they will see the kingdom of God.
Haijasema heri waimbaji, haijasema heri wachungaji, haijasema heri walimu, haijasema heri wa mama, heri wenye moyo safi.
It did not say blessed are so and so. It said blessed are those that are pure-hearted.
Kwa hiyo lazima tuonane sisi sote ni ndugu.
We need to see each other as brothers.
Tunaposhauriana tunashauriana kama ndugu.
Whenever we advise each other, we advise each other as brothers.
Ikiwezekana hata tufunge mlango tupigane, tunapigana lakini tuko ndugu.
If it's possible, we're going to close the door and fight, but we're still brothers.
Tunapigana na tunasikilizana kwa sababu hivyo ndivyo ndugu huishi.
We fight and come back together because that is how brothers live.
Nimalizie kwa mfano hii.
Let me finish with this.